Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen. Tunaendelea na mada yetu siku ya leo ambapo hapa nilipo nipo katika eneo ambalo linajulikana kama Nyanchwa viungani mwa mji wa Kisii, ambapo nyuma yangu tu ni baadhi tu ya nyumba za bei nafuu ambazo zimeanzishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Unavyotizama shughuli zinaendelea katika eneo hili na ilikuwa imeanza kwa miezi kadhaa, na niko hapa na mhandisi ambaye amesimamia shughuli hii nzima. Nataka nizungumze naye hapa tuweze kutuelezea tu mpaka sasa hali koje, shughuli hii inapoendelea, tutarajie nini, idadi ama units hapa ni ngapi?
Naam, nashukuru kwa fursa hii. Karibu sana Nyanchwa ambapo tuko na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambazo zinaenda kuwa jumla ya nyumba 200. Pia tuko upande mwingine tuko na maduka ambayo ya katika jumla ya nambari 33. Mradi huu umefikia asilimia 21 kwa hivi sasa na unaenda kugharimu takriban shilingi milioni 475. Wakati huu tunashukuru serikali kwa kuweza kutupea fursa hii. Vijana wameweza kupata kazi, kina mama na wazee wameweza kupata kazi. We can see the impact of this project on this region of Kisii and specifically Kitutu Chache Central. Thank you.
Asante sana. Alafu sasa kwa vijana ambao wanafanya kazi ni wametoka hapa ama wametoka maeneo gani?
Majority ambao asilimia 70 ni wenyeji katika viunga hivi vya Kisii.
Asante sana. Na upande huu wetu wa kulia pia tunaona kuna mradi mwingine umesema.
Yes. Upande ule tuko na maduka ambayo ni 33 ambayo yanaendelea kujengwa na yatakabidhiwa kwa wale ambao watakuwa na wanazihitaji mwishowe.
Naam.
Yes.
Shukran sana mhandisi Michael hapo akizungumza nasi katika eneo hili la Nyanchwa. Utakumbuka kwamba katika kaunti ya Kisii sehemu ambazo kuna nyumba hizi za serikali za nafuu ziko katika, tuko na moja maeneo ya Keroka na vile vile tunayo nyingine katika maeneo ya Bomachoge, chache katika eneo la Ogembo. Kwa hivyo ulivyosikia hapo ndivyo taswira kamili katika mji wa Kisii kuhusiana na nyumba za bei nafuu. Nataka niwapeleka katika kaunti ya Samburu tuweze kusikia wakazi wa Samburu wana yapi kuzungumzia mada yetu kuu siku ya leo.
Mashirima Kapombe katika kuweka kwenye mizani miaka mitatu ya utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza tangia Rais William Ruto kuchukua mamlaka. Hatutaki kuandikia mate ili tuna wino, tunakujia moja kwa moja toka eneo mahususi kunakoendelezwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambazo Wakenya watakuwa na faidi nazo, na tumefika hapa kuchorea taswira kamili. Tunao wakazi wa hapa na wale ambao wamevalia njuga shughuli hii nzima kukupa taswira na kuweka mambo bayana. Tunasema nao, jitambulishe na tuambie kama msimamizi unaosimamia shughuli hii. Hizi nyumba ni ngapi na pengine zitakuwa zinakamilika lini? Maanake wakazi wamekuwa wakiuliza maswali chungu nzima, nyumba hizi zinajengwa wapi, zitakamilika lini?
Kwa majina anaitwa Vincent Odhiambo. I am the clerk of works, Maralal AHP. Maralal AHP is a contract that is supposed to end in January 2026. It has 110 units containing studios, one bedrooms, two bedrooms, and three bedrooms.
Wacha tuseme na wakazi. Mwanzo jitambulishe kama mkazi wa eneo hili, umefaidi kivipi na ujenzi wa nyumba hizi?
Kwa majina naitwa Lea Shiri. Mimi kwanza nimejifaidi kwa ujenzi, nimekuwa mwanzilishi wa hii site. Nimenisaidia kwanza mimi binafsi kama kijana wa hii eneo la Samburu. Imenisaidia kulea watoto wangu, kupeleka watoto shule na mengi sana. Na bado nitajifunza na bado nitaendelea.
Pengine kwa siku unalipa pesa ngapi? Kwa kuwa unasema umefaidi, umepata ajira hapa, unalipa pesa ngapi ambayo inakusaidia kulea familia yako?
Inanisaidia kwa wiki ninapata shilingi 3,600, naye ninaona hata bado ni mingi na ni Ninaweka kwa sacco nyingine na ingine pia bado nina save kwa chakula.
Pia na binafsi umefaidi vipi?
Kwa majina ni Ann Karemi. Ningetaka kusema affordable housing imenisaidia kwa career yangu since I'm a resident around here and since it started I've been with them. In career wise, it has helped me grow since I'm a graduate of civil engineering, and we also have other attachees and interns around here, so we help them grow their careers and it's a good project.
Unapoona ujenzi huu unaendelea na nyumba hizi kukamilika, inakupea matamanio gani na matarajio gani?
Najua mwenye macho ambiwi tazama. Ukiangalia nyumba vile inaendelea, nyumba iko sawa. Hata mahali places mingi, kujaribu places mingi ukiangalia manyumba ziko na nyumba ni ukweli ziko. Ningependa tu wangeambia watu jinsi wanapata hii nyumba, mimi niko kama mwananchi, ili wasaidie jinsi wanapata hii nyumba. Mjengo inaendelea na mwenye macho ambiwi tazama. Nashukuru.
Ni kweli Mashirima Kapombe anavyosema bwana huyu ni kwamba mwenye macho ambaye tazama na tayari amefika, amejionea mwenyewe, amethibitisha kwamba ujenzi wa nyumba hii upo unaendelea, na mafundi saizi wapo wanaendeleza shughuli zao ganga ganga kuhakikisha kwamba shughuli hii pevu inaweza kufanikishwa, alivyosema msimamizi wa shughuli hii kwamba mapema mwaka ujao itakuwa inakamilika, na basi kupisha mchakato wa kuweza kuwazawadia Wakenya, kuwapa Wakenya wakazi wa maeneo haya kupata nyumba ya bei nafuu na mazingira nadhifu. Basi Wakenya wenyewe mna macho mkaweze kutazama na kubaini kama kweli anafanyia kazi shughuli hii alioweza kuahidi Wakenya au la. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, shukran Boniface Barasa hapo kutoka kaunti ya Samburu. Na tukimalizia kwa dakika moja moja kila mmoja, tukianza na Engineer Shammah Kiteme. Je, ukiangalia ruwaza ya 2030, je, miradi ya sasa ya nyumba za bei nafuu itaweza kukidhi vile viwango ambavyo vilikuwa vimeratibiwa kuhakikisha kwamba sio nyumba tu bali kuna miundombinu ya miji kama maji, barabara na huduma za kijamii?
Asante sana. Hapo umeuliza swali nzuri Mashirima. Miundo msingi, maji, barabara, hata zile airports zinahitajika. Kulinganisha na ruwaza ya 2030 hatuoni tukifikia kwa sababu tumebakisha miaka 5. Ila hatutaki kusuta serikali kwa ajili ya kusuta peke yake. Tumeunga mkono tukasema sisi tutatoa mawaidha, tuna wataalamu wa kusaidia tuweze kujenga nchi yenye kila Mkenya atafurahia. Tunasema hivi, affordable housing ikiendelea, hizi ujenzi wa nyumba, turekebishe mahali kuna dosari. Tumesema tupee kazi wengine, engineers wengine, wahandisi wengine. Tumesema tuweze kurekebisha ile asilimia ya malipo kwa wale wataalamu. Tukishafanya hizo mambo, tunaweza kutengeneza takriban nafasi 4,000 za wahandisi peke yake. Na mimi kama rais wa wahandisi ninasema hili jambo lawezekana, lakini tumeunga mkono hiyo mpango.
Asante sana Ann.
Asante sana Mashirima. Ningependa kusema hivi, hii mradi Mukuru ni kubwa, ni sehemu mbili peke yake zenye zinafaidika kwa sasa na hii mradi. Tuko na sehemu ndogo iko Mukuru kwa Njenga, but iko ndani ya Imara Daima, sehemu kidogo sana, au ndio watafaidika kwa sasa kwa hii mradi. Pia tuko na sehemu ingine iko Marigoini, pia wao ndio wanafaidika. Vile mwenzangu amesema Mukuru ni kubwa, ni ukweli ni kubwa, lakini tunaenda na phases na kila mtu atapata nyumba. Mi kitu ningependa kusema kama mwenyekiti, nikisaidiwa na msaidizi wangu anaitwa Joyfrey Odhiambo Kaka Jose, kazi yetu ni kuhimisha wananchi wenye wamebaki pale wanafaa kuapply nyumba, wa apply wenye wanahitaji studio, nyumba ziko, na tukumbuke ni sheria, si regime, ni sheria ya Mkenya kupata makao bora, na tunashukuru Rais, watu wa Mukuru wa pale chini wamepata nyumba.
Asante sana Chege.
Washirima wa Kenya hawana shida na hizi nyumba. Nilipoanza na kusema hivyo, Wakenya wako na shida na tunatengeneza nyumba, lakini unapoangalia ule upande mwingine, masomo yanazorota. Wataalamu wa masomo wana Kenya, masomo ya Kenya yanazorota. Tunapoangalia upande mwingine, afya njema, mahospitali, tunakuta waziri anabeba tu maboxes zimejaa ati fraud ya SHA na nini na nini. Mambo inaendelea kuzorota kwa hii sekta zingine. Alafu ile sekta tu imebaki ni rais kutuambia anajenga nyumba, na hizi nyumba hajengi.
Hizi nyumba ni watu ambao wanakatwa mishahara zao 1.5%. Ndio wanafanya nini? Wanajenga hizi nyumba. Alafu unasikia watu ambao wanajenga hizi nyumba pia wanalalamika wenyewe. Wanasema mimi nilichukua loan nijenge nyumba yangu. Kwa nini tena usinisurutishe nijenge wengine nini? Wengine nyumba. Kuna kosa ule mpango wa kufanya Wakenya wote tuende njia moja, kwa sababu ni unafiki mtupu kwa hizi nyumba.
Aha. Pastor Barasa.
Shukran sana Mashirima. Tunashukuru sana kwa sababu wale wanaokatwa 1.5% kutoka kwa upande wao na serikali na wafanyi waajiri wanaokatwa 1.5, tunaweza kasema kulingana na msururu wa counties vile ambavyo tumeona kwenye runinga, kila mahali tunaona ishara ya kwamba manyumba zinajengwa. Kwa hivyo hizo pesa hazipotei. Inaweza kuwa haijakamilika 100%, lakini tunashukuru Mungu kwa kichache tunachokiona kwenye ground. Kwa hivyo tunasema hii mradi ni mzuri. Ukija Kibera, nimemalizia, tuko na zone A 822 units, zone B 4465, zone C 15,000 units, Southlands iko na 15,000 units.
Aha.
Kwa hivyo kazi ni mzuri.
Aha. Lokabel.
Asante sana Mashirima, naomba nipe dakika 2.
Huwezi kupata dakika 2.
Asante. Sasa ni kusema tu huu mradi inasaidia Wakenya na kwamba idara ya Housing and Urban Development wameweka bidii. Siku ya leo hii kikao imekuwa kikao ya kuelimisha na ni kwamba kuhakikishia Wakenya kwamba tumechukua maono haya yote ili tusaidie kuimarisha miradi.
Asante sana, asante sana Evans Lokabel ambaye ni mkurugenzi wa mipango ya uchumi, Pastor Steven Barasa ambaye anatafuta nyumba katika eneo la Kibra, Joseph Chege ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, Ann Kihato aliyepokea nyumba Mukuru na pia mwenyekiti, na Engineer Shammah Kiteme, rais wa IEK. Asanteni sana kwa kutupambia mdahalo wetu, pamoja na wewe mtazamaji kwa kutuma jumbe kwa wanahabari wetu katika kaunti mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba tumepata taswira kamili ya jinsi mradi huu unavyoendelea miaka 3 baada ya Rais William Ruto kuchukua usukani wa mamlaka ya taifa hili. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.